Ummi Wahida, niko Mwanza. Sheikh, nina tatizo, naomba kujua. Anasema nikifua nguo zangu za ndani naziweka ndani ya sanduku na nazitundika kwenye henga. Nikikaa hata siku mbili tatu hata wiki nazikuta zina uchafu kama vile shahwa. Sijui shida nini, naombeni msaada wenu. Nilijaribu kumwelezewa Sheikh mmoja akaniambia ni mashetani ya bibi yangu, inabidi nikatoe sadaka ya kujenga madrasa ndio yataacha kunifanyia hivyo. Naombeni msaada. Anataka kujua labda tatizo ni nini, unamshauri nini huyu Sheikh?
Alhamdulillah. Mimi namshauri huyu dada asome adhkar sabah wal masaa na amkinge nyumba yake, asomee katika chumba ile Al-Baqara, amsomee kila baada ya siku tatu Al-Baqara katika ile chumba, na yuko dua ambaye amethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema hii alikuwa kinga anatumia Sayyidina Suleiman alayhi salam. Yani Suleiman amechukua ahadi kwa majini, na hii hadithi ya Msahihi Albani katika silsila sahiha. Unamwambia anatakiwa aseme ifuatayo, asimame katika chumba usiku baada al-maghrib baada al-isha, bismillah unashidukum Allah khaliqu samawati wal ard wa bil ahdi alladhi akhadahu alaykum Suleiman alayhi salam an takhruju min hadhihi ad-dar wala tu'dhu ahadan wala tadhharu li ahadin.
Rudia tena Sheikh.
Bismillah unashidukum Allah khaliqu samawati wal ard wa bil ahdi alladhi akhadahu alaykum Suleiman alayhi salam an takhruju min hadhihi ad-dar wa an la tadhharu li ahadin wala tu'dhu ahada. Atasema kwa siku mara tatu.
Kwa siku mara tatu.
Mara tatu. Baada ya mara tatu alafu tasoma Al-Baqara kwa maji na Ali Imran, kama anaweza kusoma Ali Imran nzuri kwa maji, anarusha katika nyumba, wataondoka inshallah. Na hii
Sawa sawa. Al-Baqara mara moja na Al-Imran mara moja pia.
mara moja, alafu narushi nyumba siku tatu, siku nne, yote siku yote, lakini hatuweki siku maalum, lakini siku tatu mimi naona bora fulizo usiku, na narusha kona ya chumba.
Ya nyumba ya chumba.
Naam.
Sawa sawa.
Maana yake nini Kiswahili hii? Yani yuko ndani ya chumba kama anaongea na watu, yuko chumbani. Lakini yuko hadithi imekuja, yuko shetani, wanaishi watu ndani ya nyumba na wewe humuoni. Ile naam, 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 naam.
Wako wanaishi ndani ya nyumba na sisi hatuwaoni.
Sasa lazima muombe owning. Hii kwao ni owning. Maana Nabii Suleiman alisema amechukua ahadi kwao. Na Mtume alisema ahadi hii amechukua kwao ni Suleiman alayhi salam. Sasa maana kunaambia na kuitieni kwa jina wa Allah ameumba mbingu na ardhi, na ahadi amechukua kwenu Nabii Suleiman alayhi salam, tokeni katika nyumba hii, wala usionekane katika watu, wala usimudhi watu. Hii owning unarudisha kwa sauti Kiswahili, wanaelewa, wanaondoka. Kwa hiyo kama hawajaondoka, unamrusha Al-Baqara hii kwa maji katika nyumba kona nne, inshallah itaondoka. Na asome adhkari sabah wal masaa, asigope. Qur'ani hii ni kinga. Naam.
Sawa sawa. Nadhani ndugu yetu umeweza kusikia hivyo, wala usitie shaka. Sheikh ametoa miko, ametoa dua, na vile vile nimekwambia usomee maji Suratul Baqara na Suratul Al-Imran, umwagie kwenye pembezoni mwa chumba, na insha Allah wataondoka, wala usitie wasiwasi. Na masala ya sadaka ameambiwa
Anashida sadaka ni sadaka, sheria ameamrisha sadaka, na Mtume katika hadithi anasema sadaka inakuzuia mabalaa kadha itakushuka kwako. Hamna shida, sadaka ni nzuri.
Sawa sawa.
Naam.